Ladies and gentlemen, kuna kafununu kuwa former Minister for Interior Fred Okengo Matiang'i anataka kusimama urais hapa Kenya. My question is, will it affect William Ruto? Yes or no? According to me, it is yes. In 2027, hata kama ni Mende atasimama na William Samoei Ruto, watu wengi, I'm very sure, watu wengi watapigia huyo Mende na watawacha William Ruto. The same just apply to Kikuyu 2022. Mtu yoyote yenye angesimama na Raila 2022, then it will be easy for Kikuyu to vote for that person, lakini sio Raila. That one will again applies 2027. Watu wengi hawatapea Ruto kura. It is either wanaweza pea Matiang'i kura. But what should Matiang'i do to beat William Ruto? Or which people can Matiang'i form now coalition to fight William Ruto in 2027? According to me, Fred Okengo Matiang'i, the only thing he can do to remove Ruto out of office ni kuattack the strongholds of Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio kitu kubwa iko kwa serikali ya Ruto, ni Raila Amolo Odinga. Kama anaweza manage kugawa kura ya Nyanza isiende kwa debe ya Ruto, Ruto atakuwa na chances, very low chances to be re-elected. Another thing Matiang'i should do is to attack Raila in Western. He should again attack Raila in Nairobi and Coast Province. If he does that, it will be very, very easy to beat William Samoei Ruto. Ladies and gentlemen, let us compare uongozi ya William Samoei Ruto and the one for Uhuru Muigai Kenyatta. Just their ministers. In Uhuru's administration, kuna offenses people made. For instance, Raila Amolo Odinga himself ameapishwa pa kule Uhuru Park. Uhuru Muigai Kenyatta alitumia akili yake ya uongozi, amesema kuwa hawezi akaua kila mtu. He only identify some few individuals, that is Miguna Miguna and TJ Kajwang. He arrested them and even go ahead and deported Miguna Miguna. That is right. But when I compare it to William Samoei Ruto, Gen Z invaded parliament. He killed several of them. Why? People like Rex Masai lost their lives just because of protest. Protest is in the constitution. Just through that protest, protest imesaidia William Ruto kupata Raila raisi, kutoa Rigathi Gachagua. So he also benefit from that protest. Kama tungekuwa na protest ya Gen Z, Ruto angepata mtu wa kutoa Rigathi Gachagua ambaye alikuwa Raila. In fact, hata yeye mwenyewe Gen Z's protest alisaidia yeye kupata Raila raisi, kumtoa naibu wake. Ladies and gentlemen, right now, many people do not know the Minister for Education. They still think that the Minister for Education is still the late Professor Magoha. He does a very good work compared to the one we have right now, because just 2 years downline, wameshachenjiwa. At first we have Ezekiel Machogu. Hakuna hata mwenye anafikiria yeye. Saa hii tu kuna Migos, sijui Migosi. They can't do any job. You can't compare Mutahi Kagwe na Minister for Health wa saa hii. Hata watu wengi, hata mimi mwenyewe sijui hata jina yake. It's not working. People know the names of their leaders By doing job. So according to me, vile Fred Matiang'i anakuja kusimama, it is not only Fred Matiang'i. The person behind him is Uhuru Muigai Kenyatta. And you all know that Uhuru Muigai Kenyatta, he still have money. So he will banks his hope to Fred Okengo Matiang'i. He will tell. The other time muliona vile alikuwa Embu. Muliona tu vile maneno zilikuwa hapo. Watu waliambia Ruto, "Ruto must go." Lakini Uhuru akiongea, watu walisherekea. Meaning watu wa Central wamerudi chini na wakaona kiongozi wao ni Uhuru Kenyatta. Meaning in 2027 they will seek direction from Uhuru Kenyatta. If upon Matiang'i atasimama 2027, tutakuwa na run off. Tukisaenda kwa hiyo run off, hapo ndo Ruto ataenda nyumbani. Juu hakuna mwenye atapata 50 plus 1. Kwa sababu gani? Ruto mwenyewe atasimama, Fred Matiang'i atasimama, Kalonzo Musyoka atasimama. Hizo ni candidates tatu ambaye wote ni wakali. So Ruto will go home in 2027 na hiyo ukali yake yote. And this coalition of William Ruto and Raila Amolo Odinga is a dangerous coalition. Tumewahi iona. Hii si ya kwanza wao kuwafanya kazi pamoja. Walifanya kazi pamoja 2007, muliona 2008 ile maneno ilitokea pale Kiambaa, ilikuwa massacre. Watu wengi waliuawa kwa kanisa na watu wengi watu walikuwa wengi wao ni Kikuyu. The same applies during Gen Z protest. Watu wengi waliuawa Githurai 45, hatutawahi sahau. Internet never forget. Ladies and gentlemen, if upon you have not subscribed this channel and you are watching, take 1 or 2 seconds and subscribe this channel for more updates. Let us meet in the next video. Thank you for now.